Bila shaka haujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Timu ya Mtibwa Sugar imepaa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji FC katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Liti mkoani Singida.
Bado unakuwa ni
Mchezo huo ulikuwa ni wa kushambuliana kwa zamu, kila timu ikiwa inapambana kupata ushindi, lakini bahati ikawa kwa Mtibwa Sugar kupitia kwa mshambuliaji Charles Ilanfya alipachika bao kipindi cha pili na kuipaisha Mtibwa hadi kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya kufikisha alama 15 mbele ya Simba pamoja na Yanga. Kwa upande wa Dodoma Jiji, matokeo hayo yamewashusha hadi nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 5 baada ya kushuka dimbani mara 8 katika msimu huu wa 2022-2023. Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara umepigwa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo wenyeji Tanzania Prisons wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Katika mchezo huo Tanzania Prisons ilifanikiwa kupata bao la mapema kipindi cha kwanza kupitia kwa Jeremia Juma aliyefunga kupitia changamoto ya mkwaju wa penalty, huku bao la pili likifungwa dakika ya 45, mfungaji akiwa ni Samson Mbangula. Matokeo hayo yameipandisha Tanzania Prisons hadi nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakati kwa upande wa Polisi Tanzania wamesalia katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Na mchezo mwingine ambao umemalizika muda mchache uliopita ulikuwa umewakutanisha Namungo ambao wamekipiga dhidi ya Kagera Sugar, na matokeo yamemalizika kwa mchezo huo kwa Namungo kuweza kupata ushindi, mchezo ambao umemalizika muda mchache uliopita na ulikuwa ukiutazama mubashara kupitia hapa hapa Azam TV. Katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, mabingwa watetezi Yanga Sports Club kesho watakuwa dimbani Benjamin Mkapa kukipiga dhidi ya KMC, mchezo ambao unatazamiwa kuwa na ushindani mkali kutokana na kiwango walichonacho KMC kwa sasa. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amesema mchezo huo utakuwa mgumu kwa kuwa wametoka kucheza mechi ngumu siku chache zilizopita dhidi ya Simba Sports Club, lakini atapambana kuhakikisha anapata ushindi katika mchezo huo.
Tout le monde sait la qualité de l'équipe de KMC. Nous le savons depuis que je suis là ici en Tanzanie. Et cette année, elle est encore plus solide, avec des meilleures prestations.
Niangalizie matokeo ya
Et la prestation, la performance qu'elle a fait contre Simba Azam montre la qualité vraiment de cette équipe envers laquelle nous avons beaucoup de respect.
Kocha amesema kwamba timu ya KMC imezidi kuwa na ubora, timu ya KMC imezidi kuwa na ubora zaidi hususan msimu huu hapa kutokana na quality walionyesha kuanzia mchezo wa Azam pamoja na Simba. Kwa hiyo hata yeye pia amejiandaa vizuri pamoja na kuwaheshimu timu pinzani.
Ça dépend poste par poste parce que c'est vrai que le temps entre le derby et le match KMC, il est très très réduit. Il y a une possibilité de rotation tout en gardant l'équilibre de l'équipe. On verra ça aujourd'hui. Mais il faut pas faire de rotation pour faire des rotations. Il faut d'abord faire tout pour avoir les 3 points. Si la rotation, elle ne peut pas nous permettre d'avoir de 3 points, je ne ferai pas de rotation. Mais il y a des postes où c'est possible qu'on fera des rotations.
Coach amesema kwamba baada ya mechi ya dabi siku ya Jumapili ameweza kupata muda mchache kwa ajili ya kujiandaa na mechi takriban siku 2. Kufanya rotation kwenye timu sio kitu kidogo, kumtoa mchezaji ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake yeye, anaweza kulifanya hilo jambo, lakini kitu kikubwa zaidi anaangalia ni pointi 3. Kwa hiyo kama kufanya rotation, kumweka mchezaji mwingine, kama inahitajika kufanya hivyo basi atafanya hivyo, lakini cha muhimu zaidi kwenye timu ni pointi 3 kwanza.
Kwa upande wa timu ya KMC, wao wamejipanga kuingia katika mchezo huo kwa tahadhari kubwa, kwani wanasema kwamba Yanga wanaifahamu kwamba ni timu bora na wapinzani wao watakuwa vizuri katika kutumia makosa machache ambayo yatajitokeza kwa upande wao ili kupata matokeo.
Tunaheshimu Yanga, ni timu nzuri, ni timu ina wachezaji wazuri na tunajua kabisa ni timu yenye upasi kufanya makosa ndani ya 1 minute mpaka 90 minute. Oh, kwa hiyo wachezaji wetu pamoja na stafu tumejiandaa kwa hilo na tunajua nini ambacho tunapaswa kufanya. Kujaribu kuangalia kimaandalizi ndani ya hizo siku 2, hatuna mchezaji yoyote ambaye ana shida tangu tulivyomaliza mechi ambayo ilikuisha nyuma.
Tumuombe Mwenyezi Mungu pia siku ya leo tuwe salama na kuamkia hiyo siku ya kesho kwenye mchezo. Wachezaji wote wanatambua kwamba nini ambacho wanatakiwa kwenda kufanya na nini ambacho wanatakiwa kwenda kufanya. Ni game ambayo itahusisha sana tactics sana, kwa maana hiyo lazima iwe tactical discipline, lazima iwepo 100%. Kama sio hivyo basi tunaweza tukajikuta tunayumba kwenye maeneo mengi. Jaribu kuangalia tunaenda kucheza na timu ambayo iko solid, timu ambayo iko compact, iki attack ina attack timu nzima na ikidefend unaona ina defend timu nzima. Ina wachezaji wazuri katikati na kule mbele unajaribu kuona ni wachezaji ambao wanafanya mikimbio sana. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwenye zone zote jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya, lakini inabaki ni siri yetu sisi pamoja na wachezaji.
Timu ya Ruvu Shooting kesho itakuwa nyumbani katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Geita Gold FC. Kocha msaidizi wa Ruvu Shooting Frankie Msese amesema Geita Gold ni moja kati ya timu nzuri, hivyo wamejiandaa kuwakabili na kupata ushindi kwenye mchezo wa siku ya kesho.
Sisi kwa upande wetu Ruvu Shooting mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa 90%. Tupo tayari kwa mchezo. Tunachoamini ni kwamba tuna mechi ngumu kwenye siku ya kesho, ukizingatia timu ambayo tunacheza nayo ni timu ya Geita Gold. Ni timu ya aina ya japokuwa tupo kwenye daraja moja, lakini wanayo mazuri yao ambayo sisi kwetu sisi tunajaribu sana kuzingatia kwenye uwanja wa mazoezi ili tuweze kucheza nao kwenye mchezo ambao utakuwa ni kwetu sisi una advantage kubwa ya kupata matokeo. Tumetoka kucheza mechi ya mwisho na Kagera pale uwanja wa CCM Kirumba, tumepoteza mechi tukiwa away. Kwa hiyo kesho tupo katika uwanja wa nyumbani ambao kwetu sisi tunaamini ni uwanja ambao tunatakiwa tupate matokeo ya pointi 3. Mechi ya mwisho kucheza pale tulipata matokeo, kwa hiyo tunarudi tena kwenye uwanja wa nyumbani tupate matokeo. Tunawaheshimu Geita, ni timu yenye wachezaji wazuri, ni timu yenye kocha mzuri mzoefu wa ligi kuu ya Tanzania, ni timu ambayo ina kikosi cha aina ya wachezaji tofauti tofauti wenye experience na ambao wanakuja kwenye football. Sisi upande wetu Shooting tumejiandaa vizuri kukabiliana nao jinsi ambavyo watakuwa wamekuja. Tunaamini kabisa game plan tuliyoiandaa wachezaji wakiifuatisha itatupa matokeo ya pointi 3.
Kwa upande wa Geita Gold FC, kocha msaidizi wa timu hiyo Mathias Wandiba amesema licha ya kuwa ndani ya kikosi chake bado kuna baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi, lakini amejidhatiti kuweza kuhakikisha anapata alama tatu dhidi ya Ruvu Shooting.
Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa maana kwamba tunajua tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora. Kwa hiyo sisi kama Geita Gold tumejiandaa kwa ajili ya kuja kupata matokeo katika mechi yetu ya kesho. Ukiangalia ligi bado haijafunguka. Ligi timu zote tuko kwenye pointi ambazo zinalingana. Kwa hiyo tunahitaji kupata matokeo mazuri ili tuweze kusogea juu na mwisho wa siku tukae katika nafasi nzuri zaidi. Kwa upande wa wachezaji wote wako vizuri, tofauti kuna tutakosa baadhi ya wachezaji wachache ambaye tutamkosa Kevin Nashon, Selemani Ibrahimu na Shino ambao kwa msingi wao watashiriki mechi ya kesho, lakini wachezaji wengine wote wako katika nafasi nzuri. Wakiamka salama basi tutakuwa katika mchezo huu.
Ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amepita katika matawi ya Azam FC, lengo likiwa ni kuongeza hamasa kuelekea kwenye mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Simba Sports Club utakaopigwa siku ya Alhamisi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Tumepita matawi kadha wa kadha, tukianzia Magomeni na tumefunga hapa tawi la Zaka za Kazi Chamazi kwenyewe nje kidogo ya uwanja. Lengo kubwa ni kwanza kukutana na mashabiki, kuzungumza nao, kujua wanatamani kuona nini kwenye timu angalau kwa kifupi, lakini kubwa zaidi ni kwenye masuala mazima ya mchezo wetu wa tarehe 27 ambao tunakwenda kucheza na Simba Sports Club, kutoa hamasa kwao waje uwanjani kuja kuishangilia timu kwa nguvu, kutengeneza muunganiko wetu ndani na nje ya uwanja, kwa sababu kama ambavyo unajua tuna timu nzuri, tuna timu kubwa, na walionekana kama morali iko chini kwa wao wenyewe kutokana na kwamba nilishaingia kwenye makundi yao WhatsApp kwamba tumefungwa na KMC, mchezo ujao itakuwaje na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu pia ya kuwapa moyo mashabiki wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya sherehe za tarehe 27 pale ambako majira ya saa 1 kamili jioni tutakuwa tumepata ushindi mbele ya Simba, alafu tunakuja kushangilia tukimwagilia moyo na vinywaji mbalimbali kutoka timu bora lenye bidhaa bora Tanzania. Kwa hiyo tulidhani ni lazima kufanya hivi kwa mashabiki wetu ili kutengeneza umoja na mshikamano kwa maslahi mapana ya timu yetu ya Azam FC.
Uhakika kumlaza mnyama, kumfunga mnyama uko pale pale.
Hatutowaangusha, ushindi uko pale pale. Goli tatu mnyama anakufa. Na kesho kutwa Kocha anafunga mabegi yao, anamfukuza na wao.
Si mkuki, si bunduki, Azam si banduki, wanakufa Simba Sports Club, iwe jua iwe mvua.
Mwanachama na shabiki wa Simba Saidi Muchacho ametamba wakati huu kuelekea mchezo wa Mzizima Dabi, ambapo ameweka wazi kuwa Azam FC hawatoki katika dimba la Benjamin Mkapa Alhamisi hii kutokana na ubora wa kikosi walichonacho Simba Sports Club kwa sasa.
Wa Azam tunawaheshimu, Azam ni timu nzuri, umeona bwana, na sisi tunakwenda kupambana nao Chamanzi, umeona, tunataka matokeo yalikuwa mazuri, tupate pointi 3. Sisi mwaka huu kama tulivyosema kwamba ubingwa tunautaka, umeona, mpaka sasa hivi tuko juu kwa magoli 2, umeona, ubingwa sisi tunautaka, lakini mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa na ushindani vile vile kama dabi ya Yanga na Simba itakuwa siku ya Jumaa Alhamisi pale pale, mimi nakwenda kufanya maamuzi ya kumaliza pale pale Azam, umeona bwana, hatoki tena, mnampiga bao hizi 2 tu basi. Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Bado yako mengi ya kuyafahamu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Hii ni makala ya Mshikemshike Viwanjani, bado uko nami Akida Kilango. Wawakilishi pekee kutoka ukanda wa CECAFA katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake Simba Queens kesho alfajiri wanatarajia kuondoka nchini kuelekea Morocco. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali amesema kwa upande wa uongozi wamekamilisha kila kitu kuhakikisha timu inafanya vizuri kwenye michuano hiyo, huku lengo lao kuu likiwa ni kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa kwa wanawake.
Sisi kama Simba tumejidhatiti ya dhati kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano hii, licha ya ukweli ya kwamba ni michuano mipya kwa upande wetu, ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kushiriki, lakini tumejiwekea target ya kwamba twende tukavuke hatua ya makundi na kucheza hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali. Michuano hii inashirikisha timu 8 pekee, kundi A na kundi B, na atakayevuka hapo kwa maana timu kutoka kundi A mbili za mwanzo na timu kutoka kundi B zinakwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Target yetu kama Simba ni kuvuka kutoka hatua hii ya makundi na kwenda kucheza nusu fainali. Haitakuwa rahisi kutokana na ugeni wa Simba Queens kwenye michuano hii, lakini unapokwenda kwenye vita yoyote lazima ujiwekee malengo, lazima ujiwekee mikakati, na malengo yetu kama Simba ni kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo. Tunakwenda mapema Morocco, kwa maana tunakwenda kukaa siku 5 kabla ya siku ya michuano kuanza, ili kuwapa nafasi wachezaji kuzoea hali ya hewa ya Morocco na kuzoea mazingira kwa ujumla, ili siku ya tarehe 30 tukishuka uwanjani kila mtu anakuwa ameshakuwa familia na mazingira ya pale Morocco.
Kocha mkuu wa Simba Queens Charles Lukule amesema licha ya kuwa wanakwenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kwa wanawake kwa mara ya kwanza, watapambana kuhakikisha wanapeperusha vema bendera ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
I know we are carrying 4 flags on our back, one for the Serengeti Women's League, 2 TFF, 3 national flag of Tanzania, then CECAFA, which has more than 12 countries. But I must assure the region of CECAFA that we are more than ready and we have what it takes to perform. We are not going to participate, but we are going to compete because I have a better squad. The management have supported me in terms of preparation. So I have got to say we are going to perform. We are not going to tour because we know we are carrying 4 flags on our back, and everybody is waiting to see the champions. I know everybody knows that we are going as underdogs because this is our first time, but it's not going to be the case because for us, what we are targeting is to perform.
Kwa upande wa nahodha wa Simba Queens Opa Clement amesema hawana hofu na mashindano hayo kwa kuwa wachezaji wa Simba Queens wana uzoefu mkubwa wa kucheza mechi nyingi za kimataifa.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu malengo yetu ni kwenda kufika nusu fainali. Tukifika nusu fainali ndo tutajua nini kinachoendelea mbele. Lakini kama wachezaji lengo letu ni hilo na tutaenda kupigania Timu yetu na taifa pia. Kingine tunashukuru viongozi kwa sababu wanatupa sapoti sana Simba Queen. Kama ukiangalia kwa Tanzania mpira wa kike haujawa kihivyo, lakini ukiangalia Simba Queen ni unaona ni timu ya tofauti na zingine zilivyo. Kingine tunashukuru mashabiki wanaendelea kutusapoti, waendelee hivyo hivyo, ingawa hawatakuwepo kule, lakini maombi yao yatafika. Waendelee kutusapoti timu yao, naamini tutaenda kufanya vizuri na tutaenda kupambana. Tunaenda kama wageni kwenye mashindano, lakini sio wageni sana, kwa sababu mashindano yale ni kama mashindano ya timu ya taifa. Ukiangalia Simba Queen kuna wachezaji wengi wamecheza timu ya taifa, wamecheza mechi za kimataifa, waliopo Tanzania, hata wageni waliokuja wote wako timu ya taifa. Kwa hiyo wanajua ni mashindano ya aina gani, ingawa ni tofauti timu ya taifa na klabu, lakini tutaenda kupambana na tutafika tunapotaka.
Wawakilishi wa ligi kuu ya Hispania La Liga wanatarajiwa kutua nchini kwa ajili ya kutazama vipaji katika mashindano ya vijana kwa nchi mbalimbali za Afrika iliyopangwa kufanyika Desemba 13 hadi 18 mwaka huu jijini Arusha. Hadi sasa timu 220 kutoka katika nchi mbalimbali zikiwemo wenyeji Tanzania, Zimbabwe, Cameroon, Somalia, Namibia, Zambia, Uganda, Kenya pamoja na Falme za Kiarabu zinatarajiwa kuthibitisha ushiriki wao katika mashindano hayo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa Future Stars Academy Alfred Itaeli, ambao ndio hasa waandaaji wa mashindano haya, anasema kwa mwaka huu mwitikio wa timu ni mkubwa na kwamba hali hiyo inaonyesha mwamko wa kuwekeza katika soka la vijana.
Tukiwa tunaendelea maandalizi haya, tuko kwenye hatua za kukamilisha na kufunga usajili kutokana na uitikio mkubwa ambazo tunatarajia timu zaidi ya 200.
Kwa upande wake, Jog Gazapo ambaye ni mwakilishi wa La Liga katika nchi za Tanzania, Rwanda na Burundi, ametaja fursa hiyo ya kutazama vipaji vya vijana kupitia mashindano ya chipkizi kwamba inaendeleza dhana ya uwekezaji wa soka kuanzia katika ngazi ya chini.
We need to be aligned. We need to put Tanzanian football into a different level. We need to put it on the spotlight. So we need to be sure that we are able to develop Tanzanian football. We need to invest in youth academies. This is the crucial part of the business.
Kama FA tunawapongeza sana Future Stars, tunawashukuru sana La Liga kwa kuweza kufika na kuona hichi ambacho kinafanyika, na sisi FA kama kawaida tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika vizuri.
Mashindano hayo ya soka ya vijana yanatarajiwa kuhusisha wanasoka chipkizi wa umri wa chini ya miaka 7 hadi miaka 20. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mashindano ya 37 ya shirikisho la michezo ya tawala za mikoa na serikali za mitaa SHIMISEMITA yameanza kutimua vumbi mkoani Morogoro, ambapo jumla ya timu 44 kutoka halmashauri 44 zitachuana katika mashindano hayo. Teresia Mwanga anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Katika mashindano haya michezo mbalimbali itachezwa ikiwa ni pamoja na mpira wa miguu, kuvuta kamba, kuchora, mpira wa pete na drafti, huku lengo kubwa likiwa ni kuimarisha urafiki, afya, nidhamu pamoja na uchumi.
Baada ya mihemko ya kazi, basi kuwaleta pamoja kiakili, kimwili, ili wanaporudi makazini mwao basi wawe na nguvu mpya, ari mpya, utendaji kazi mpya, kwa sababu hapo watakuwa wanabadilishana mawazo. Inawezekana halmashauri moja ikawa na vitu fulani ambavyo wengine wanaweza wakaiga.
Nidhamu, kwa sababu michezo bila nidhamu ni sawasawa ni kazi bure. Lingine, wakurugenzi wa halmashauri basi wahakikishe kwamba wanashiriki.
Matumaini yetu ni kwamba wakati utafika halmashauri zote zifike ili tuweze kubadilishana mawazo, tuzungumzie masuala makubwa ya nchi kuhusiana na masuala ya michezo, tukiamini kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira. Hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawakutanisha na changamoto zilizoko kwenye halmashauri zetu zinakwenda kutatulika.
Mashindano haya yatafanyika kwa muda wa siku 14 ambapo kilele chake ni Oktoba 31 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mwisho wa makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, ulikuwa nami Akida Kilango. Uwe na usiku mwema.